Mamia ya wakazi katika kaunti mbalimbali wanaendelea kutaabika kufuatia mvua inayosababisha mafuriko kote nchini. Barabara na mabomba ya maji yameharibiwa na kuwaacha baadhi ya Wakenya kwenye athari ya mkurupuko wa maradhi. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, hali hii inajiri huku idara ya utabiri wa hali ya anga ikionyesha kuwa mvua kubwa itaendelea kwa siku 7 zijazo na kutoa tahadhari kwa Wakenya kuwa waangalifu.
Taswira katika kijiji cha Kapuothe, kaunti ya Kisumu. Zaidi ya familia 300 sasa zinakodolea macho athari ya mlipuko wa magonjwa kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua inayoendelea katika eneo hilo. Kutokana na mkasa huu wa ghafla, familia hizo bado zimesalia katika majumba yaliyojaa maji.
Hakuna penye hata watoto nasalala, watoto wanalala tu kwa kiti. Juu hata kupika ni shida, juu unapika na kuni, saa zingine hauna hata pesa ya makaa, na hata ukae na pesa ya makaa unaweza pika wapi, hata kama maji iko kwa nyumba.
Katika kaunti ya Bomet, upepo mkali uliangusha vigingi vya stima na kusababisha kijiji cha Chimwabei kusalia kwenye giza totoro. Katika kaunti ya Migori, barabara ya kuelekea eneo la Aneko liligubikwa maji na kusababisha hasara kwa wachuuzi wa samaki wanaotegemea barabara hiyo kusafirisha bidhaa sokoni.
Biashara tupate hata kitu kidogo, pesa yenye tunafaa kupata, tunalipia watu wa pikipiki, watu wa boda, ndio biashara yetu ifike mali iwapo.
Tuna shida jameni, wana Kenya, MCA wetu, MCA wetu, mbunge wenyu wetu, tafadhali mtusaidie kwa hii njia.
Haya yanajiri huku idara ya utabiri wa hali ya anga ikibashiri kuwa mvua kubwa inayoambatana na upepo mkali utaendelea kwa siku 5 katika jumla ya kaunti 43. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.